Straight up na kukumbusha kwamba Ali Kiba Unforgettable Tour 2019 inaanzia pande za Toronto, nazungumzia Toronto ya Tanzania, yani Tabora Unyamwengani kwenyewe, si ndivyo eh? Tarehe 30, yeah, pande za Hassan Mwinyi kuanzia saa 12 kamili jioni kitakuwa kina happen. Kwa hiyo tag la wana ambao walitokeza kumpokea airport wakati anawasili Tabora, basi naamini kwamba litajumuika pale kwa sababu wenye mwezi waga waangushi, si ndivyo eh? Amen. Andaa bukuteni lako, hakikisha kwamba unaenda kushuhudia performance kali kutoka kwa Ali Kiba siku ya tarehe 30 12 kamili jioni na kuendelea. Amen, kinawaka. Kwa hiyo blessings zote za bidi la Ali Kiba for this year ni pande za Toronto, Tabora. Yeah, that's Ali Kiba man. Na kuchana kwamba kwenye CHECHE leo, moja ya michongo ambayo tunaizungumza ni kwamba wasanii wengi ambao wanaishi Dar es Salaam huwa hawapendi kutoka kufanya show za mikoani, ni kwenda kufanya show nje kama jinsi ambavyo wamefanya King Kiba kwenda pande za Tabora, si ndivyo eh? Yeah. Sasa wakazi wa Tabora bana wamezungumza kuhusiana na hii issue. Wao wanaizungumziaje? Yo man, kupitia E-News, why wasanii wengi wanaokaa Dar es Salaam wanashindwa kufanya show nyingi za nje ya Dar es Salaam, yani mikoani, kama jinsi wamefanya Ali Kiba. E-News CHECHE.
Wasanii kutokuja mikoani wanatuvunja moyo first of all, na kitu kingine hawaamini pia mziki wao, unaweza kusema hivi kwa sababu unajua msanii kama msanii lazima usome mziki wako ni mziki gani ambao unaofanya, we ni nani na watu wanakuchukulia vipi. So ukishaliamini hili hapo na kulijua, lazima utafanya kitu ambacho kitafanya pia mashabiki wa kuamini zaidi na zaidi.
Ni wasanii kutokuja kufanya show mikoani wanatuvunja moyo sisi kama mashabiki zao, manake siku zote tunacheki nyimbo zao YouTube pamoja na kudownload, lakini tunahitaji tuone wakiwa stejini wanafanya performance nzuri sana, kwa sababu kama Alikiba amekuja Tabora anafanya show yake ya Unforgettable Tour, sisi kama mashabiki zake tunapata nafasi ya kuonana naye live kama vile kwenye stage pale Ali Hassan Mwinyi.
Na hisi ama naona kwamba hawapendi kusoma zaidi na zaidi kwamba mziki ama game linataka nini this time. Unajua industry ya mziki sasa hivi ipo pana kinoma yani. Sasa hivi Tanzania inabidi tujikuze wenyewe, tusiangalie kwamba oh, wengine wamefanya nini, sio wamefanya kikubwa, sisi hatuwezi, ni aje ni aje. Lazima tujue kwamba tunapofanya vitu kuna watu wanatuangalia. Kama ingekuwa ni aje, basi wangefanya mziki wao wakausikiliza wenyewe peke yao. Sasa kama wanaamini kuna mashabiki, lazima wafanye mziki pia waweze kuamini kwamba mashabiki wenyewe pia wanahitaji kupata vitu fulani fulani.
Mimi nilikuwa na shauri pia mapromota wanabidi waanze sana kuwekeza kwa wasanii, kwamba mapromota wa Tabora wanabidi wawe wanatoa hela kwa ajili ya wasanii kuja huku na kupiga show sana.
Wasanii kama wasanii inabidi wafanye kutembelea mikoa mingi mingi, kwa sababu kuna watu tunataka tuone uwezo wao katika live stage, tunataka tuone uwezo wao katika kufanya ile live performance kwenye stage, nini wanafanya nini. By the way, nikimwona msanii akiwa anafanya live ni tofauti na kumuona kwenye chideo, kumuona kwenye YouTube channels na vitu kama vivyo. So hivyo, ile Sondi Jackson 6G presenter.